Kwa sababu wewe ni wewe kabisa. Vizuri sana. Vizuri sana. We mwana mbuzi meme kamlilia mwanae kamwambia kwea kwea mlima una mawe unaona unaoshika ukili wanasegeta unaona unaoshika ukili. Sasa nimeona mambo makubwa sana, na hapa kuna vita kubwa sana. Hii kazi ni kubwa, na vile vile huyo mtu aliyeroga sio mtu masiala, ni mtu hatari sana, lakini nitawasaidia. Kazi yenu nitawasaidia. Kinachotakiwa, mnatakiwa mfanye kitu kimoja. Mlete mayai matatu ya njiwa meupe. Vile vile mlete jogoo mweupe pe asiyekuwa na doa hata moja. Mlete ubani maka, mlete ubani mashtaka na maziwa ya kondoo. Hapo jambo letu litakamilika. Na vile vile kazi ya bibie itafanyika siku ya Ijumaa.
Hivi unataka kuniambia wewe hujui kwamba mume wako yaani mtaa mzima hapa anajulikana kwa uchawi, kwamba yeye ni kigagula?
Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu mume wangu. Mume wangu, umejuaje kama nilikuwa nakufikiria?
Kwa sababu nakupenda sana. Kwa hiyo kile unachokiwaza muda mwingi na mimi kinakuwa akilini mwangu. Ukiishi na mtu muda mrefu kwa miaka mingi na mkiwa mnapendana, basi hata akili, sura zinaanza kufanana.
Samahani mume wangu. Unajua wahenga wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Kwa hiyo kwenye kifua changu kimejaa maswali mengi sana ambayo hata majibu yake sijayapata mpaka sasa hivi. Kuna kitu naomba nikuulize mume wangu, kwa sababu ndani ya kifua changu kimejaa maswali mengi sana na sijawahi kuyapata majibu yake. Nimesikia maneno ya watu wakisema kuwa wewe ni mchawi. Mume wangu, haya yanayosema ni ya kweli?
Swali hilo sijawahi kuulizwa na mtu yoyote duniani, na hata ningeulizwa nisingeweza kujibu. Lakini kwa sababu wewe ni mkono wangu wa kushoto, lagizi wangu, nyonga mkaliaini, wewe ni mtu pekee ambaye umekuwa mama sasa kwangu na kutegemea kwa kila kitu, na kwa sababu nakupenda sana, unafahamu hilo. Lakini nataka nikujibu swali lako kwa kunitazama. Hebu nitazame kwa umakini. Nadhani maswali yako umepata majibu yake. Nakupenda sana mke wangu. Una swali jingine?
Hapana.
Sasa acha mimi niende, maana nilikuja mara moja kwa sababu niliona akili yako yote imegubikwa na dimbu la mawazo.
Sawa.
Samani.
Bila samani.
Naitwa nani?
Naitwa Chaupepo.
Chaupepo. Jina lako linathibitisha kuwa wewe kweli ni Chaupepo na una upepo hasa. Mimi naitwa Kasambala. Chaupepo, umeolewa?
Hapana.
Alikadhalika mimi pia sijaoa. Chaupepo, labda nisizunguke sana. Kiukweli kabisa nimetokea kukupenda. Nahitaji kuwa na wewe.
Mimi sina kipengele boss, kipengele uje nacho wewe.
Sasa mimi nina kipengele gani hapa? Mimi sina kipengele eti. Nina kipengele gani hapa? Mbona niko sawa? Mimi sina kipengele eti.
Vipi kuhusu mkeo?
Mke wangu? Mimi mbona sina mke?
Ulimpata?
Aha, ndo wale wale.
Mwanangu wewe unazingua sana ni. Yaani unazingua sana. Mwanangu mimi nakupigia simu upokei na kutumia SMS hunijibu wakati tumeshakubaliana kwamba tukutane hapa.
Ndugu yangu, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Ndugu yangu kimekukuta nini?
Sasa wakati nakuja huku ili tuende kwa mtaalamu wetu, bwana, njiani si nikakutana na demu rafiki yangu.
Wewe tena umesahau majanga yako.
Mtoto mkali rafiki yangu kakatika tumbo dogo hapa chini hapa kama kafungasha bastola.
Ukatongoza.
Nikamwita bwana, dada mambo poa, kwema kwema, mimi nimekuelewa. Akanambia oh, hamna shida, sina kipengele, labda kipengele wewe nacho wewe. Mimi si nikaona yes. Nikamwambia basi poa, tunafanyaje? Akanambia vipi kuhusu mkeo?
Yale yale.
Mke wangu vipi? Umeona bwana? Akanambia, nikamwambia mimi mbona sina mke? Akanambia una mke? Nikamwambia mimi mke sina, nimemkazia kabisa. Mke mimi sina. Ha. Akanambia umeshampata? Amzumu ma monster.
Yale yale.
Ehe.
Wadudu hao sasa. Mimi nimekwambia wewe hapa sasa hivi hutakiwi kufanya kitu chochote. Yaani ukiagiza gari tu imekuja gari mbele yako na inapunda. Yaani kile utakachokifanya unaona hiki kizuri, mwisho kinakuwa tofauti. Mimi nakwambia ukweli. Hii tongoza tongoza yako hii. Hii tongoza hii. Utakuja kulala na mwanamume mwenzio. Nisikize mimi. Serious. Tena mwanamume mwenzio mshikaji wako. Empata picha sasa, umemtongoza demu kali umelala hapo pembeni kuja mshikaji wako kabisa, mtu fulani unamfahamu wewe. Wewe unajisikiaje?
Hiyo mbaya.
Midudu hiyo ulionayo kwanza unatakiwa uitibu. Usikimbilie vitu vingine vizuri wakati bado hujajimaliza. Jimalize kwanza, ukae vizuri ndio tujue tunafanyaje. Acha mambo yako. Hiyo tongoza tongoza umalaya au ndugu yangu utakuja kufelisha maisha yako. Serious nakwambia ukweli yani. Kasambala. Jiongeze. Hapa cha kufanya tuondoke zetu. Tukatengeneze jambo.
Mwanangu, nilikuwa najuta. Yaani nilikuwa nimejichanganya. Unajua vitu vingine kaka. Yaani tunafanya tu tamaa za kiume lakini kiukweli nilikuwa napotea.
Ndiyo mkuu.
Awanda, umeanza kunisaliti.
Hapana mkuu. Nimekusaliti nini tena?
Nimekufunza mwenyewe, lakini nimeweka mtu wa pembeni yangu. Lakini wewe ndio unakuwa miongoni mwa watu wanaonisaliti. Nimekufundisha maana ya uchawi, lakini pia wewe nimekuweka kama kizingiti changu.
Ili kujua watu wangu wote wabaya. Lakini cha ajabu wewe unashirikiana na watesi wangu.
Hapana mkuu. Nilijaribu kumsaidia rafiki yangu tu. Lakini naomba unisamehe sana mkuu.
Kwa nini uokoe? Wewe utafaidika nini na wanadamu? Binadamu siku zote hanaga wema. Na ndio maana mimi nakuwa tofauti nao. Nilikufundisha roho ya ukatili, sio wema. Usilete urafiki na kazi. Usilete urafiki na wanadamu. Muda wowote wanaweza wakakugeuza. Wakijua ulivyo, hawatajua utu wako. Ulivyowapeleka umefaidika nini? Nini ulichokipata? Umeona ulivyowapeleka alikutoa nje mganga. Haujahisi chochote?
Naomba unisamehe sana mkuu. Nipo chini ya miguu yako.
Siwezi kukusamehe. Kwenye maisha yangu mtu akikosa kosa moja, siwezi kusamehe tena kwenye maisha yangu. Sina desturi ya kusamehe 7 mara 70. Nitazalisha mtu mwingine. Sasa kuna zawadi nimekuandalia nikupe, ili ujue wanadamu ni wabaya. Wewe umewasaidia, ila wao ndo watatumia mwili wako kama mboga. Sikuui, ila nakugeuza wakakutafune wenyewe. Mwenda wazimu wewe.
Nandelelele nandewe, nandelelele nandewe, nandelelele nandewe, awo awo, tutambike tukae salama. Mchana silali usiku silali we, ngondolelo. Mchana silali usiku silali we, awe uchawi mbaya. Mchana silali usiku silali we, ngondolelo. Mchana silali usiku silali we, awe uchawi mbaya. Ka ha ha ha. Pole sana kijana.
Asante sana.
Pole sana kijana, pole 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 pole.
Asante sana.
Kila shida yako mimi naijua. Kila mjambo wako mimi naujua. Sijui umenisikia?
Kusikia.
Shida ilikuwa mkubwa kwako sio kusema we binadamu umemshurumu mtu mapesha. Unanisikia?
Nakusikia.
Shida ya kwako si kama binadamu wewe ulikwenda kusema labda umegombana na mtu hayuko. Umenisikia?
Nimekusikia.
Shida kubwa ni yule ulipochukua nyumba yako, ulipokwenda kununua wewe, aliyekuwa amekuuzia
Ndio.
walifanya mkafara mkubwa, kwa maana alimchukua tunasema mke wake ambaye alikuwa tayari amebeba ujauzito, kisha akamfanya kama kafara kwenye ile nyumba. Umenisikia?
Nimekusikia.
Lakini shida si wewe kusema kutuma watu kutoka pale kwenda kuhamia sehemu nyingine kwa ajili ya kusema umekimbia nyumba. Hiyo haikuwa shida. Shida ilikuwa hapa, baada ya kununua nyumba ya Juruma, wewe ukasema ukatuma watu wakaenda kuhamisha pale vitu vyako vyote, ila ukachukua mzigo wako. Sijui umenielewa?
Nakuelewa baba.
Umechukua mzigo wa watu umehama nao. Hiyo ndio tatizo lako.
Tumekuelewa. Tumekuelewa. Sasa hapo tunatakiwa tumsaidie, tunafanyaje?
Kuna neno nikisema nao useme ndo nitakwambia.
Sawa.
Si umeelewa vizuri? Nikisema ji, wewe unasema aha. Sijui umeelewa?
Ndio.
Ji.
Aha.
Ji.
Aha.
Ibilisi amenipanda cha ningefanya nini?
Aha.
Kuhusu ile nyumba kwanza inabidi uje. Alafu mimi nitaenda kuchukua ile jamana yao, nitaivuta, nitapata kuirudisha. Sijui umenielewa vizuri?
Nikuelewa vizuri sana baba.
Kuna swali la kuniuliza?
Uliza. Sio tunaanza njiani huku kuanza kuulizana. Muulize mtaalamu yuko hapa, majibu yako utajibiwa hapa hapa. Mimi siwezi tena kukujibu kule. Maana wewe uishi Ngonjera.
Sasa chunga rafiki yangu. Mtaalamu sikaongea vitu ambavyo viko wazi na vinaelezeka. Yeye amesema ile nyumba mimi niuze. Bado akasema ule mzigo ambao watu wanaonidai wanaokuja siwaelewielewi. Amesema leo usiku ataukamata, kesho nije atanikabidhi. Sasa kuna swali gani? Nitakuwa kama mtoto.
Uchelewi, baadaye tuseme hivi pale mganga alisemaje shile hapa hapa. Na ushike aliyokuambia.
Chunga tatizo lako unaona kama mtoto mdogo.
Uchelewi kwa sababu ya mazonge yamekukuta mengi mpaka kichwa chako kimevurugika. Ndio maana mimi hapa nasema utulize kichwa chako umsikilize. Hapa nimekuleta huyu konki. Huyu hashindwi na jambo. Ukisema sasa hivi amalize majambo, ameshaweka marais wengi madarakani. Sasa hilo ndo nimekuleta sehemu. Elewa kwamba sehemu. Kesho asubuhi umeambiwa uje hapa baada ya usiku kufanya jambo lake.
Kesho mapema.
Nilikuwa namsisitiza kwa sababu namjua huyu mtu.
Hatuna swali baba.
Kazi yangu mimi haina malipo. Kazi yangu mimi nataka kunguni kilo 1 na mafuta maraini. Mshanielewa shughuli zangu.
Sawa.
Sawa.
Maneno maneno na uhasama, kilichobakia tuifanye dawa we. Yale maneno maneno na uhasama, kilichobakia tuifanye dawa wewe, kilichobakia tuifanye dawa wewe, kilichobakia. Basi mimi ni mwarushu, kila jambo litakwenda sawa.
Anga wa majini jamani, una taabu. Nipande mlima nikawaone wanangu. Nimechimba dawa kumbe mti si wa kwangu. Huku na huku, huku na huku, kanganga kanganga. Jamani una taabu. Nipande mlima nikawaone wanangu. Nene nani na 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 pampala pampala.
Nimesikia harufu ya upepo wako. Karibu Alhaji.
Nimekuja hapa sina mambo mengi. Naona unaimba nyimbo nzuri kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini kweli mti uliochuma dawa si wa kwako. Au unaohitaji kuwasaidia waache kama walivyo. Mimi ndo nimewatia ububu pamoja na ushoga. Sasa ukijifanya kimbelembele utanijua mimi ni nani. Kuna mambo mawili: uache kuwasaidia au uendelee kuwasaidia ili ukawe kipenzi na rafiki wa Michael Jackson huko aliko na watu wengine wote waliotangulia mbele za haki.
Tano, mimi kazi yangu ni uganga, hivyo kusaidia watu ni jukumu langu. Tusitishane.
Hilo ni onyo. Sasa subutu, subutu uwasaidie, utanijua vizuri.
Kumenye tano mbombo ngafu wekiarorendora.
Mimi ndo dalali msomi bwana. Hamna dalali Tanzania nzima dalali kama mimi hamna.
Mbona tufiki? Nimechoka.
Nisikize nikwambie. Unajua wewe unaona kama hapa mbali, ila hapa sio mbali. Ila wewe kwa sababu ni mgeni ndio maana unaona hapa mbali. Si unanielewa? Pale nataka tuchukue bodaboda ujue. Nikasema nikichukua bodaboda wateja wangu nawajua. Ndampeleka huku na bodaboda, kesho atanipigia simu wewe nimepasahau nyumbani. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa nimekuchukua na kutembeza Hanza Kanuni kipande cha mua ili uizoee mitaa. Hata Joh Makini anakuambia ijue mitaa, izoee mitaa. Sasa mimi nimeona wateja wangu na wajua, yaani sitaki kukuchanganya. Nataka uijue mitaa, izoee mitaa, ukihamia hamna usumbufu. Si unanielewa? Kwa hiyo nyumba iko kama nyumba ya tatu hapo, ukihesabu ya kwanza ya pili, nyumba kama ya tatu ile.
Ah, sio mbali sana.
Eh. Nafika sasa hivi pale.
Dalali, nyumba yenyewe inaeleweka, sio kama ya Kiswahili.
Ah. Kuhusu nyumba ya kueleweka mimi ndo mwenyewe. Yaani swala la nyumba kueleweka mimi ndo mwenyewe. Dalali msomi ambaye sina longolongo, mambo yangu yamenyoka hivi. Yako hivi. Si unanielewa? Mimi nikwambie. Kwanza jina langu kwa profile naitwa PH Mwakyoma Dalali Msomi. Wakina Doto Magari wote hao wanafunzi wangu mimi. Doto Magari unavyomuona pale akishika vihela vi 100 200 vile anavyokuwa anatamba tamba, wasomi hai ni sisi. Yaani ananipiga dongo mimi. Si unanielewa? Hata yule mkataba kipindi kile anaenda kwa rais. Mimi ndo nikamsomea ule mkataba. Si hajasoma. Mimi ndo nikamwambia saini. Pale nyumba na wapangaji hao na ukiongezeka wao unakuwa watano. Mwenye nyumba akai pale, yuko Bagamoyo. Mwenye nyumba mwenyewe kuja pale yani mpaka mwenyewe ajisikie. Yaani nyumba kama ile nyumba ni ya wafanya ya nini ya wapangaji. Sio ya mwenye nyumba. Mnakaa pale kama mko bustani ya Edeni. Nyumba umeme mtu kila mtu anajitegemea, maji kila mtu bomba lake. Sio unanielewa? Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Nyumba ipo, nyumba imenyooka, haina longolongo, haina kona kona. Twende nikupeleke.